Very few cases of malnutrition, but most cases of malnutrition are out.
Now, parents from Hindi area in Lamu County are now significantly reporting a significant reduction in cases of teenage pregnancies and early marriages. Led by Joyce Oluoch, the parents attributed this positive change to the collaboration between the government and locals. They emphasized that poverty and backward traditions affect.
Ukiangalia masaa kama haya ambapo dimba hili linaendelea, haya ni masaa ya jioni ambapo unapatanga msichana anaweza simamishwa barabarani na wale tunaita predators. Akiwa yeye sasa ni kama prey. Msichana ako busy uwanjani. Akitoka uwanjani hana hata nafasi ya kutafuta simu aidha ya dadake achukue achati na mtu. Yeye amechoka, anaoga, analala, anaamka akiwa fresh, anaingia kwa masomo.
Mtoto wa kike anapokosa kisodo ni kumaanisha ataenda kuomba. Mama asipopata, kama hawana uwezo, kama baba hana, ni kumaanisha huyu mwanamke ataenda kutafuta huko nje. Wapo wengi sana ambao kwamba wanaweza kutoa hizi visodo. Wapo wanaume wako hapo nje, lakini ni lazima atalipia. Analipia vipi? Pengine kwa kuweza kuhakikisha, pengine wanapata, anaanza kujihusisha na mambo ambayo kwamba haifai, ngono za mapema na ambazo kwamba zinahakikisha zinafanya kuwe na mimba za mapema.
Community ya hapa iko chini, so unapata ya kwamba mzazi hawezi kukimu yale, na wasichana kama watano hivi wanne, hawezi kukimu mahitaji yao yote. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba yule mtoto akija kwa jirani aombe, akikosa atafuata boda. Boda na yeye atampatia ile 50 bob and then atamwambia na ujue utanilipa. Atalipa na nini? Atalipa na kufanya mapenzi.
Changamoto unapata pia we have some I think culture ya some people huku wajaona muhimu sana ya mtoto wa kike. So tunajaribu kuambia mtoto wa kike si lazima tu akae nyumbani, pia anaweza saidia akienda shule, na kuna hii nini ya program ya serikali tumeanzisha ya tunaita 100% transition. So tumekuwa tukienda nyumba kwa nyumba, especially tukiangalia mtoto wa kike asibaki nyumbani.
Narok County has made significant progress in the fight against female genital mutilation, FGM.